Karibu kwenye Mbavu TV nikikuletea ripoti kamili yaliyojiri huko DRC, ikiwa ni leo siku ya tariki 24 mwezi wa pili 2026. Na tukielekea kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, kwenye kijiji kimoja kiitwacho Kazinga. Ni kijiji ambacho kinachopatikana kwenye wilaya ya Masisi na kipakana na vijiji vya Lushahoa pamoja na Mindi pamoja na Loashi. Kijiji hicho kinakabiliwa pia na mapigano ya hapa na pale ambayo kikosi cha wazalendo kikishirikiana pamoja na kikosi cha serikali ya Kongo yani FARDC wakisaidiana kuweza kufukuza adui yao ambaye ni M23. Na ikiripotiwa leo wameweza kufanikiwa kushikilia kijiji hicho cha Kazinga, na huku wakiweza kutoa ripoti kuwa hali ni salama kabisa baada ya mapigano makali dhidi ya kikosi cha M23 na kuweza kuwafukuza na kutokomea pasipojulikana. Na ripoti na video kamili hizi hapa.
Hapa ni défaite ya Kazinga déjà tunakamata. Eh? Tuko na FARDC. Muone hii ni défaite ya Kazinga. Défaite ya Kazinga mnasikia? Sikia. Okay, hapa ni Kazinga. Naona Kazinga hapa tunakamata. Hapa tuna aloze mashaki.
Okay.
Mashaki.
Okay.
Hapa ni Kazinga. Ona.
Kazinga.
Kazinga hapa. Naona watoto wetu. Kazinga. Hapa ni Kazinga. S3 bataillon 34 15. Tunakamata Kazinga kabisa. Ona bavie. Ba président Chichi. Kazinga hii. Ona défaite ya Kazinga hapa ndio tunakamata saa hii. Unaona milima ya Ntete. Milima ya Ntete unaona? Centre ya Kazinga ilishakuwa poli. Ilishakuwa poli. Ndio Kazinga hapa. Unaona?
Na msa kwamba ni baada ya matukio yasiyokwisha ya hapa na pale, na huku serikali ya Kongo ikiweza kujiandaa kuweza kufukuza vikosi vya M23 huko Kivu Kaskazini. Imeweza kuripotiwa kuwa vikosi hivyo vya serikali ya Kongo vikiwa vimejiandaa vilivyo na kuweza kutokomeza vikosi hivyo vya M23, huku wakitupa baadhi ya clip video kuweza kuonyesha vifaa ambavyo vinaandaliwa. Wanakuambia ni vifaa kabisa, vifaru, wanajeshi wa kutosha ili waweze kuingia kwenye operation ya kumtoa adui yao ambayo ni M23. Kwa hiyo tunakuomba kama wewe ni mdau wa Mbavu TV na wewe ambaye unaangalia video hii uweze kudondosha komenti yako, tujue kile ambacho unachokifikiria mpaka sasa kutokana na mapigano yanayoendelea hapo nchini DRC na kile ambacho unachoweza kucomment ili tujue tunafanyeje kupitia taarifa zetu. Na kwa yule ambaye hajaweza kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV, tunamsihi basi aweze kusubscribe ili aweze kupata video full na package zote za habari ambazo tunazipandisha hapa kupitia Mbavu TV Online. Asante na kuacha na jioni.